Wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo, lakini matatizo yale inategemea kwamba ni matatizo yametokana na nini. Kuna matatizo wengi wanaamini kwamba kwa mfano utasikia mtu anasema ameathirika kisaikolojia. Wao wanaamini ni saikolojia ya akili, lakini mtu anaweza kuathirika saikolojia ya mwili, saikolojia ya akili, lakini hata vyakula pia vina saikolojia yake. Unasikia mtu ame lose appetite, ina maana chakula hali chakula kwa usahihi au hafuati taratibu na kanuni za kula. Lakini mazingira pia yanaweza yakamwathiri mtu, mahusiano na majukumu. Kwa hiyo ili uwe na utimilifu wa afya lazima uwe na nyanja zote sita ama zaidi ya sita. Dr. Charles Makoba ameenea kote, mitandao yote. Instagram utanipata kwa Dr. Charles Makoba, Facebook utanipata kwa Dr. Charles Makoba, lakini vile vile utanipata XMation.
Ukiona mbeba mkoba wa babu basi ujue tunalisi.
Mhm.
Unataka kujua kuhusu Charles Makoba, tembelea kwenye platform za social media, Facebook page, Instagram, WhatsApp pia namba zake Dr. Charles Makoba. Everything you know about that, unaweza kumtafuta ukapata tiba asilia ambayo yenye matokeo ya haraka. Tunatumia madawa ili tupate kupona haraka, lakini tiba asilia inaponya taratibu, lakini matokeo yake ni mazuri zaidi kuliko dawa. Naweza nikatoa ushahidi kwamba inachekesha, lakini inabidi usikilize. Nimeenda hospitali mara tatu, nimenunua dawa, nilikuwa nimepata rashes, yani hizi crash kwenye ngozi yangu, vipele, sio vipele vya virusi, sio ukimwi, vipele vya ngozi.
Mm. Mm. Sasa.
Bwana, nimetumia vidonge unavyovijua wewe, kila aina ya vidonge, kila aina ya kidonge nimekunywa.
Mhm. Mm.
Nikinywa napata kidogo tu matokeo madogo yale ya juu juu. Kinachotokea ni kwamba ule ugonjwa uko ndani, hautoki, unarudi tena na unarudi.
Mm. Mm.
Ukitaka kuona ushahidi ni hizi nimepata nini, hizi ngozi kwa inababuka, umeelewa?
Yeah.
Kwa baadhi ya dawa nimetumia BBE ile unapaka ile ndio kabisa inavuta, lakini haiponyi.
Mm. Mm.
Nilipokuja kutumia hii bwana wanaita Protesto, I think Protesto nimetumia kwa kuilamba tu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kilichotokea ni nini?
Mm.
Hebu usahau kumfuata huyo dokta. Ni dokta haswa na watu wengi wanamjua. Fahamu kuhusu Charles Makoba.
Mm.
Ingia Facebook,
Mm.
TikTok, ingia Instagram kwa jina hilo hilo Dr.
Mm.
Charles Makoba. Huyu sio witch doctor.
Yes.
Wala sio kwamba eti unasema ni wale wanashika vibuyu, vishekeche wanafanya hivi wanaagua, no.
Mhm. Yeah. Mhm.
Huyu he is very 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 kweli na anachokizungumza kwa bahati nzuri pia ni msomi.
Mhm.
Yeah. Charles Makoba ni msomi ambaye amesoma.
Mm.
Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wananiita Ian. Thank you so much for everything.
Very good. Fantastic.